Ngoja tuzungumze na Dully kidogo. Nashukuru sana Dully, kwanza hongera mshahara wangu kwa kupendeza.
Shukran sana.
Leo ulikuwa unazingatia nini hasa kabla ya kutoka?
Hivyo ninukie, nipendeze, hicho ndo kikubwa. Yeah.
Leo tuko kwenye chai ya Paula hapa na watu walizungumza mengi sana. Una lipi la kumsihi ndugu yako huyo kwenye maisha yake ya ndoa?
Kikubwa hii ni hatua kubwa ambayo ameifanya. Kwa hiyo mimi namwombea kheri tu. Yeah, Mungu tu ampe subra, ampe baraka. Hata kama ni alikuwa na moyo wa hasira basi zile hasira zipungue, sasa hivi yupo kwenye ndoa. Yeah.
Paula ni mtoto wa star, kuna mengi ambayo anakutana nayo kutokana na ustaa wa mama yake na sasa hivi ameingia kwenye ndoa. Una lipi la kumsihi, nini anatakiwa kukifanya katika kutenganisha ustaa wa mama pamoja na ndoa?
Mimi nadhani hivyo vitu haviingiliani. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Yaani una kipi cha kumsihi, kwa sababu waje watakuwa wanamtupia maneno kutokana labda na mama ashakuwa star, kwa hiyo afu na yeye pia yuko kwenye ndoa.
Mimi naamini waja kashawazoea kwa sababu tangu anakuwa anakutana na waja, anasoma yuko na waja, sasa hivi kamaliza anaolewa yuko na waja. Kwa hiyo lazima atakuwa waja amewazoea. Kwa hiyo anajua jinsi gani ya kuwahandle ama kucheza nao. Yeah.
Kabisa. Mwaka tunakwenda kuanza wa Kiislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dully, tutarajie kwamba mwezi ukiisha ama kabla?
Mimi bado sana. Sio muongo wewe.
Bado.
Labda 2030 huko.
Kwa nini?
2030 labda. Yeah.
Ina maana Dully hujaona kabisa dada wa Kitanzania.
Vitu vinahitaji muda. Kwa hiyo time ikifika fresh, time tu.
Tutamjua shemeji yetu.
Time tu ikifika poa.
Bwana, mimi nishukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Shukrani sana. Hello?